Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Abby Chams. Watu bwana wanamshtakia Mange Kimambi, wanamshtakia Abby Chams kwa Mange Kimambi kwamba bwana, by the way, Mange Kimambi alisema kuwa huyu ni mtoto wa kwake wa kufikia, mtoto wa kwake wa mtaani mtaani. Unajua kama shuleni nilikuwa naona sana hizi issue baada ya kwenda boarding, advance pamoja na chuo, unaona bwana, nikawa naona kule kuna watu ambao kama mtu amemkuta kule rafiki yake lakini anamzidi umri, hasa kwa wadada, wanakuwa wanaitana huyu ni dadangu wa shule au dadangu wa chuo. Unajua zile mara nyingi unakuta ye yuko mbele kuliko huyu ambaye anasema ni dadangu wa chuo, dadangu ambaye anakuwa anamuelekeza vitu tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata Mange Kimambi, Abby Chams ni mtoto wake wa mtaani, mtoto wake wa Insta. Unaona bwana, ambaye anakuwa anamtetea, anamuelekeza vitu tofauti tofauti, anamkingia vifua pale ambapo Abby Chams anakuwa anaingia katika matatizo, Mange Kimambi anapambana na matatizo ya Abby Chams mpaka mambo yote anakuwa shwari. Kwa hiyo ni dada, ni dadake wa Insta. Sasa watu wanamshtakia Mange Kimambi. By the way, kwa Mange Kimambi Abby Chams sio dada, ni mama. Kama ambavyo wanasemaga Abby Chams ni mtoto wake wa kufikia, mtoto wake wa Insta. Kwa hiyo watu sasa wanamshtakia Abby Chams kwa Mange Kimambi baada ya Abby Chams kuwa amepost hiyo picha ambayo inamuonesha bwana huku nyuma design kama nguo imeshuka mpaka sehemu za makalio. Unaona bwana, na watu wanamwambia kwamba bwana Mange Kimambi, vipi mtoto wako huku mbona anavyofanya sio poa. Mange Kimambi, vipi mtoto wako huku mbona anachokifanya sio poa. Anasema kwamba sijamzoea kumuona hivi Abby Chams. Mange Kimambi, vipi wewe ndio umeruhusu hiki kitu aweze kukifanya? Huyu akaja akasema kwamba bikra wa taifa kachafua hali ya hewa. Mange Kimambi uko wapi? Nini hiki? Anasema kwamba binti yako anatufanyia. Mange Kimambi uko wapi? Nini hiki binti yako anatufanyia? Huyu akaja akasema huyu kashaanza kudata huyo. Yakaja akasema hapo nyuma akatumia filter gani? Yakaja akasema kwamba onyo, usiangalie video zangu za utamu kama hujafikisha umri wa miaka 18 please. Ni video za kikubwa, kama mtoto usiangalie page yangu please. Bora hata huyu ametoa angalizo. Yakaja akasema hatuna muda wa kuangalia ukurutu wako wewe naye. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba bikra sasa kwenye ubora wake. Huyo dada ni bikra kweli? Huyu akaja akasema kwamba ndiyo ni bikra, msisahau hilo. Huyu akaja akasema suni mtaona tamko. Huyu akaja akasema pia kwamba cheki na komwe lake. Anasema kwamba makalio yenyewe mabaya. Huyu akaja akasema makalio skonzi hizo. Huyu akaja akasema ndo naamka hivyo. Huyu akaja akasema kwamba ni nguvu au mbona kwamba ni nguvu au mbona mstari kila nikizoom si uone. Yakaja akasema nyashe salamaleko. Yakaja akasema kama box la familia, kwamba kama box la family medicated soap. Yakaja akasema pia kwamba mnataka kutupa dhambi za bure. Yakaja akasema labda aliposti kimakosa jamani. Kila nikizoom sioni vizuri, hayo meusi ni makalio au amevaa nguo ya black. Yakaja akasema mpaka raha. Yakaja akasema kwamba ameweka nini chini huko. Kwamba ameweka nini huko kiunoni. Okay. Yakaja akasema angevua tu nguo hizo zote, shida ni nini kwani? Yakaja akasema amefuta haraka, hii itakuwa ni aibu kubwa. Yakaja akasema makalio hakana kazi, kutuonesha fito tu. Kwa sababu kwamba mwili gani kama mchongoma. Kwa sababu kwamba demu wangu ana makalio meusi lakini hapa hapana amezidi. Inafutwa maana anatumia Insta na amefollow. Yakaja akasema ila huyu dada ana shape kabisa, ana vikalio kwamba ila huyu dada hana shape kabisa, ana vikalio vyembamba, yani hana kalio. Yakaja akasema kwamba welcome DM kwa wanawake waliohitaji pesa, wanaohitaji pesa ni waunganishe na matajiri wa kizungu. Do.
Yakaja akasema nyuma kama bilinganya vile. Yakaja akasema ndo kakua kwenye malezi bora huyu. Kwamba Abby Chams ndo kakuria kwenye malezi bora huyu kweli. Watu wanajihoji, wanajiuliza. Yakaja akasema kwamba ndo ukishakuwa mwanamuziki hivyo manake kukaa uchi ili utrendi. Sio kwetu, sio asiye kwetu fahali ya macho tu freshi. Yakaja akasema vikalio kama vikoba vya upatu. Kwa sababu kwamba wao jeusi kama la kidume. Yakaja akasema mtoto mwenye bikra ndo huyo. Kwa sababu kwamba mbona hatuoni vizuri. Yakaja akasema kwamba ndo mnasema ni bikra huyo. Kwa sababu kwamba alianza kama mlokole mpaka sasa kawa mlokozi. Yakaja akasema huyu ni msichana mzuri na tabia nzuri, ila sasa wahi kalio limeungana na mgongo kama chipsi za mihogo. Yakaja akasema kasije Yakaja akasema kwani wowowo ndio alipo wapi hapo? Mbona naona weze la AK47. Yakaja akasema pia kwamba lemifale. Yakaja akasema kwamba kwani hii nguo imeishia wapi jamani? Kwa sababu kwamba haya kiko wapi leo? Bikri imeenda wapi? Wowowo limebunya kama sura ya Colgate. Yakaja akasema biashara matangazo. Kama hujapenda wowowo like hapa. Wowowo jeusi. Yakaja akasema kwamba huo moshi kalioni ni wa nini? Kwa sababu kwamba huyu dogo naye ikaanza maajabu. So ndo hivyo. Kila mmoja hapa ameongea lake. Huyu akaja akasema huyu binti alianzaga vizuri sana na hofu ya Mungu ilikuwa ndani yake, but for now ni wa aibu na fedhea kubwa. Abi yule si abi huyu tena. Yakaja akasema bikra ya Mange Kimambi leo sijui imekuwaje.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.